Mazingira mazuri.
Jisikie huko. Jisikie huko nyumbani, hapa ni nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa ngoja tuweke mizigo chumbani kwako kwanza.
Sawa sawa.
Karibu, karibu ndugu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Weka begi hapo. Weka begi hapo. Twende sebuleni, tutakuzungumzia hiyo.
Haya, hamna shida.
Utakuwa unalala huko.
Haya, sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, ndugu yangu, mimi kwanza namshukuru Allah nimefika salama. Jambo la kumshukuru Allah. Na kingine, mazingira ya huku kama mtu hujayazoea ni mtihani sana, kwa sababu kuna joto kali sana kulinganisha na mazingira ya nyumbani. Huku jua linawahi kuzama, lakini kwetu mpaka saa 1:30 ndio kipindi cha Ramadhani kinatoka, lakini huku saa 12:20 tayari watu washapata futari na kitu kama hicho. Kwa hiyo mazingira ya hivi kwa mtu ambaye hajazoea anaweza kaona ni mtihani sana. Kingine kuna joto kubwa sana, kuna joto kali sana.
Tuko nje ya nchi.
Ila ni hizo ni hali katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndio amekadiria ikawa hivyo. Kwa sababu nasikia kuna sehemu zingine kuna watu kwa sisi mchana, wengine ni usiku.
Maumbile tu.
Labda jambo la kuongezea ni kwamba mimi nilifurahia na nilitarajia kwamba nitakapofika hapa utanipokea kama ulivyonipokea, lakini nitakuta chakula cha shemeji. Nilitaraji na kudhania kwamba tayari utakuwa umeshaoa. Sikuhofia kama hukunipa taarifa kwamba utaoa, kwa sababu najua watu mkiwa mjini mnakuwa mko busy sana. Kwa hivyo nilihisi tu, lakini imekuwa ni mtihani. Nimefika hapa nimekukuta huko mwenyewe, mambo yako sijui unaendeshaje, kwa sababu kwa mazingira nayoona huko ni mtihani sana. Yaani nimekuja kwa nimekutana na wanawake kama vile wako uchi, ni mtihani sana sana. Kwetu pameharibika, lakini huku imekuwa ni mtihani sana. Yaani ni mara mbili ya kule nyumbani, kwa sababu mwanga mtu hawezi akapita na kichupi watu wakamwangalia, kwanza watashangaa, watampigia kelele, hata mawe pia anaweza akapita. Lakini huku nimeona ni jambo la kawaida tu. Sijui mnaweza vipi kustahimili vijana kama nyinyi. Na wewe kakaangu Muhammad, mimi nakujua vizuri sana muda mrefu sana.
Kwamba mimi niokote.
Kwa hivyo sio hivyo, hapana, sio hivyo. Lakini na kuna sihi tu, jitahidi sana kulifikiria hili swala ambalo nimekwambia.
Abu, ndugu wangu, hapa ni mjini eh?
Sawa sawa.
Hapa ni mjini wala hatukurupuki.
Ndio.
Na sisi mjini huwa tuna kauli moja. Tunaambiwa mwanaume huna pesa unapata wapi hisia? Kwa maana hiyo sina maana kwamba sina pesa labda ya kumhudumia mwanamke, namaanisha kwamba maisha yanatupeleka rahisi sana.
Sawa sawa.
Lakini hapa mjini maisha hayakurupukiwi. Kuoa hapa mjini si sawa na kuvua migebuka. Unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inahitaji pia hekima, busara na kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Lakini labda cha kukwambia, huko kuogopa kusaidiwa hilo si katika vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu mpaka inatokea hatua wewe unaamua kuoa, ina maana umeshajipanga na umejizatiti kwa kila kitu. Unaelewa? Ndio maana dini yetu inatutaka kwanza tulikubali ile tunaloliendea, na ndoa ni maelewano na ridhaa. Usikurupuke tu kuoa. Ndio maana unachagua mwanamke. Zipo sifa za kumchagua mwanamke wa kumuoa kabla ya kumuoa. Tunaangalia dini, nasaba yake, ina maana ukoo alipotoka, na uzuri pia. Kingine kinachoangaliwa ni mali. Sasa katika hivyo sidhani kama utakosa kuoa. Na huku pia kuna wanawake mashallah wana imani zao. Kuolewa vizuri. Lakini
Minza, njoo. Abu, huyu binti hapa anaitwa Minza. Minza. Anaitwa Abu. Anaitwa Minza. Minza ni dada yangu wa kazi, ananisaidia tuna baadhi ya majukumu ya hapa nyumbani. Niko naye hapa kwa muda mrefu sasa. Amekuwa akinisaidia sana.
Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nitakuwa niko mihangaikoni, basi utakuwa unahitaji lolote ambalo inawezekana kusaidika, utamuelezea, atakusaidia.
Sawa. Sasa.
Ikishindikana basi utanisubiria nirudi.
Basi.
Sawa. Minza, utakuwa unamsikiliza. Sawa? Unaweza kaendelea kazi zako.
Asante sana, nashukuru.
Alafu jitahidi chakula wahi kupika eh? Okay. Vijana wana njaa sana, sijaka tumalizia migebuka hapa.
Ni kweli. Huyu binti unakaa naye ndani wawili tu.
Tuko wawili na wewe watatu sasa.
Una muda gani naye?
Miaka mingi, miaka kama miwili mitatu sio isiyopungua.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu vingi sana ambavyo wanakosea kutokana na misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Sababu dini yetu inasema kwamba anapokaa mwanamke na mwanaume pasipokuwa na mtu watatu mahali, ina maana kinachokuja kutokea hapo watatu wake huwa ni shetani. Na shetani huwa hapambii katika kheri, huwa anapambia katika shari. Kwa hivyo naogopa sana na nachelea usije ukateleza ndugu yangu. Nakwambia kheri sana kaka Muhammad, kwa sababu ninakujua vizuri. Kwa hivyo kitu ambacho nataka kukwambia, kama nilichokwambia mwanzo kuhusiana na kuoa, Mtume wetu Muhammad anasema man istataa minkum ya ma'ashara shababu man istataa minkum bilbayt falyatazawwaj, enyi kongamano au kundi la vijana, mwenye kuweza kuoa miongoni mwenu falyatazawwaj. Na man istataa, yani yule ambaye anaweza akamlea mwanamke. Yani ni kitu cha ajabu sana ikiwa anaweza kukaa na huyu piga kazi humo ndani, vipi atashinda kumlea mwanamke huyu? Sababu huyu mahitaji mengi anayapata, huyu yuko chini ya usimamizi wake. Ina maana kama hana wazazi, pindi atakapohitajika kuolewa, wewe ndio utasimama kama mzazi. Na inakuwa vipi wewe unakaa naye hapa muda mwingi, unaniambia miaka miwili? Ina maana huyu hana hisia, wewe huna hisia. Ni kitu ambacho ni cha mtihani sana sana. Kwa hiyo mimi wewe kama ndugu yangu kaka Muhammad, nakushauri sana, jitahidi uoe. Jitahidi.
Ndugu wangu, sisi mjini hapa huwezi, hisia haziji tu. Hisia, kuna kitu kina boost hisia. Mjini uji huwezi ukakurupuka tu unakuwa na hisia na mwanamke. Maisha sasa hivi mjini huwezi kukurupuka tu. Kwa akili yangu bado haijaruhusu mwili wangu kuwa na hisia na tabiti huyo. Kwa tunaishi. Ataishi kama dada yetu, ataishi yeye yuko kwa ajili ya kazi na atafanya kazi. Sawa?
Sasa.
Kilichomleta hapa atakifanya. Lakini kwa hayo mambo mengine kama atahitaji, ndugu wangu, nafasi hiyo kwangu haipo. Lakini kama unataka kuoa sema. Maana najua umetoka na mwashwasho wa nyumbani huko eh.
Hapana, mimi ndio hapana. Hapana. Unajua mimi Bwana Muhammad nakujua muda mrefu sana kaka, nakujua sana.
Kama unataka bwana sema.
Ijapokuwa wewe ni mkubwa kwangu, lakini ninakufahamu madhaifu yako. Huwezi jua labda Mwenyezi Mungu amekubadilisha, lakini sawa, tuombe kheri.
Kwa hiyo nataka kusema mimi chapelala eh.
Amna. Mimi nakuamini sana ndugu yangu. Na ndio maana nimesema nakufahamu.
Endelea kuniamini mzee.
Asante.
Minza, samahani kwanza kwa kuleta maneno haya. Minza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho kila siku nakililia, kila muda nakililia. Minza, wewe nakupenda. Kwani unanisumbua? Kwani unanisumbua mimi mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwanamke mwenzio Minza? Alafu Minza, huwezi amini, nimepanga vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Yaani vitu vingi sana Minza. Kwa nini nimepanga vitu vingi? Nataka nikutoe pale unapofanya kazi, kwa sababu pale huwezi ukaheshimiwa pale. Mimi ndio nataka nikupe heshima wewe, uwe mke. Wewe unakuwa mke wangu wa halali kabisa. Nakupenda sana Minza. Alafu kingine ambacho wewe ukijui Minza, wewe ni mwanamke wa kipekee kwenye hii dunia. Una uzuri wa kipekee sana. Wewe ukivaa maijabu, wewe ukivaa nguo zako zile za stara, I say hapana. Minza, basi nielewe kitu.
Kwani kuongea bila kunishika huwezi?
Ai, naweza. Sema ni kupeana tu appetite ya maongezi kwa hichi ninachokiongea.
Kundu.
Minza, nakupenda, nakupenda, naomba unielewe mimi. Mimi hapa kwenye moyo wangu mimi, ukiufungua hivi moyo wangu, yani moyo ungekuwa ndo daktari ungeufungua hivi, unaona kabisa kwamba hapa kuna Minza, Minza, yani unachokifanya chote kipo kwenye moyo wangu. Nakupenda. Hivi unajua kwamba wakati upo sokoni mimi nilikuwa nakusubiria pahala.
Minza apite ni mdake. Namshukuru Mungu nimekudaka na nimekwambia tena kwa mara ya pili. Popote unapoenda, chochote unachokifanya, mimi nakifuatilia Minza. Yote kwa sababu nakupenda. Naomba unielewe Minza. Wewe mimi nataka nikutenepeshe wewe, hata twazi mwembamba pale. Nataka nikutenepeshe kama twazi. Haki ya Mungu nakwambia. Wewe ujue ni mnene wewe, wewe maisha tu ndo anakufanya unakonda hivyo. Mbona mishipa ya shingo hii na ilivyo hivyo. Nataka hiyo mishipa ya shingo yote inafunikwa hivyo na unenepaji. Naomba unielewe kipenzi. Naomba tafadhali. Minza nakuomba mama eh? Nakuomba eh?
Mmeweza kuongea?
Bado naendelea Minza. Minza wewe nakupenda. Minza wewe nakujali na kuheshimu na nitakutunzia heshima yako. Minza wewe hujui ninakupa thamani gani kwenye moyo. Minza wewe hujui nakupa thamani gani kwenye maisha yangu. Nakupenda Minza. Eh?
Mmeweza kuongea?
Shamaliza. Shamaliza mama yake.
Simchukulie mimi.
Wanawake bwana. Eti usinichukulie mimi wa mchezo. Angejua alivyokuwepo kwenye moyo wangu, hata singezungumza maneno haya. Na yote anafanya hivi kwa sababu kuna bwege mmoja walikuwa hana mapenzi ya dhati ndio kaniharibia. Mimi nakupenda bwana. Mambo gani tunachukulia na kiajabu ajabu hivyo? Mimi sikutanii. Yaani uzuri watu wengine tu. Huyu kuna mtu kamtenda huyu. Na watu hao wanaowatenda wanawake ndio wanatuharibia sisi wenye nia nzuri. Mimi na nia nzuri, jitu linakuja linamlagai mtoto wa watu, linamnani huko, linamtenda, linamuumiza moyo, ndio sisi hapa sisi wenye nia mbaya tunaonekana sisi kama wale wale wa kuchezea. Bwana ndugu yangu, mimi yule binti bwana ananisumbua sana akili yangu, ananitesa sana. Tena huwezi amini, nampenda kuliko kitu kingine. Nampenda sana yule binti na lengo langu na sio kitu kibaya. Tatizo anachonihusu yule binti ni mgumu, mgumu sana yule binti yani. Sikalishwa nini huko alipotoka kijijini? Maana mgumu, kila nikimtia voko ajai, kila nikimtia voko ajai. Mpaka nauzi hapa. Yaani naumia sana yule mtoto, ananiumiza kweli kweli roho yangu. Nampenda sana Minza. Na jinsi ninavyompenda mimi, no one can do it. No one can do it. Na no one can feel it.
Kiingereza hicho.
Yeah. Nampenda.
Sasa wewe mambo ndio unataka yule binti awe mwepesi. Lakini unajua bwana, vijana wa mjini sijui kuna sifa gani ambayo sisi kila siku waga zinazuka tu. Angekuwa mwepesi, yani inamaanisha angekukubalia haraka, ungesema hamna shughuli pale, maji mara moja. Angekuwa mgumu, ni kama hivyo nalalamika, oh mgumu sio ananikazia nini. Kwa hiyo nataka awepe, yani awe kwenye hali gani hapa katikati hapa?
Mwepesi.
Au mwepesi. Alafu nikuulize swali lingine.
Niulize.
Yule binti umemtamani, umempenda au una lengo gani?
Mimi yule pale mimi nimempenda na lengo langu kubwa awe mke nioe pale. Nataka nioe pale.
Hata usidanganyane ndugu yangu.
Kivipi sasa?
Wewe leo kuja kuna mimi unataka uoe binti yule. Sasa wewe unajua katoka kijijini sio mjini, si ndio? Unahisi pale anafanya nini? Anafanya kazi? Huko alipotoka hana wazazi?
Wazazi wanao.
Wewe unahisi kirahisi rahisi tu katoka huko kaja mjini pasipo hata uhusiano wote kutoka kwa wazazi wao? Au kwa kuwa ni msichana wa kazi basi mshazoea awe mwepesi tu anikisa msichana wa kazi. Ha? Sikiliza kijana. Usiteseke. Sawa? Usiteseke. Yule ni mtu mzima anajitambua.
Ndio.
Alafu na kitu nashindwa kukuelewa ndugu yangu.
Nieleweshe.
Yule binti unamtaka, umempenda, umemtamani.
Mimi wewe nampenda nampenda na nakumpenda kwangu nataka awe wangu.
Umempenda.
Kingine nampenda nataka awe wangu, mke wangu kabisa wa ndoa.
Wewe ndugu yangu leo unataka mke. Mke wako kuoa au kuishi naye tu muite mke.
Kuoa.
Kuoa. Inayo kali kaka. Sasa alafu ukishamuona mpeleka wapi?
Pale kwa dada, umesikia ndugu yangu? Mimi dada yangu tunamjua yule mama nani, mama Lai wa kituo kipya pale.
Mama Lai namuelewa vizuri.
Sasa yule dada yangu yule nia na madhumuni akaniita siku moja akaniambia, basa bwana Sokomoko, wewe unatakiwa uoe, umri wako ni wa kuoa sasa hivi. Tafuta mwanamke uoe, mahali na kulipia kila kitu kuhusu mwanamke, usijali kuhusu mimi.
Kweli mimi sasa hivi ndo nimemtafuta mwanamke na nampenda kweli kweli. Sio kwamba nimekurupuka tu nimetoka huko nini. Hapana, nampenda na nampenda sana kabla sijaambiwa kuoa. Kwa hiyo nia na madhumuni nimuoe nimweke ndani. Na sio kitu kingine. Nampenda sana. Tushachoka.
Kwa hiyo ushauri huo umepewa na dada sasa.
Naam.
Eh bwana.
Ndio.
Uko serious kabisa kaka?
Niko serious, dada ndo alionipa ushauri wa kuoa.
Ah. Sasa Mambwende, hivi yule binti sasa hivi akishakukubalia, sawa? Okay, utasema unaoa. Ukioa kuna swala la mimba. Ukishampa mimba, wewe hapa mjini una godoro?
Sina.
Una kitanda?
Sina.
Maana yake huna chumba.
Naam.
Si ndio? Una kazi yote ambayo inakupa kipato?
Sina kazi.
Huna kazi. Mimi naona baada ya ile picha ni kuisha ni hapo. Nyinyi ndio mnatufanya vijana tunaonekana tuna sifa mbaya sana vijana wa mjini. Kwa sababu mtu kama wewe sasa hivi utampata yule binti utampa mimba, alafu mwisho wa siku lazima utamtelekeza tu kaka. Maana ni mzigo tena, huna hela, huna chumba, huna yani wewe maisha yako huku. Na isitoshe kwamba wewe sasa unamtegemea dada. Eh? Okay, sawa. Kitu kimoja. Wewe kakangu, wewe sasa hivi una chochote?
Ndio.
Yule binti mshahara wake unahisi ni shilingi ngapi pale anapata?
Sina uhakika.
Huna uhakika. Kama unavyojua vijana wengi wa mjini sasa hivi, nani wasichana wa kazi wa mjini wengi mishahara yao ni 40,000 30,000. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe una kazi na yule kipato chake ni kile. Na lazima ukimpa mimba pale atafukuzwa. Na yani unafikiria kwamba mtaishije?
Sasa mzee George, wewe si unajua maisha yako dadangu pale. Dadangu mtu wa vikoba unajua. Dadangu mtu wa vikoba kweli kweli yani. Na hakuna yule mwanamke nikimweka pale hakuna, yani sidhani kama atashinda na njaa pale. Ashindi na njaa. Baba ashinde mpira.
Sokomoko unakwama wapi ndugu yangu? Hivi una akili kweli wewe?
Naam.
Yaani yule binti umpe mimba umpeke kwa dadako.
Naam.
Wewe mwenyewe unakula pale pale, unalala pale pale.
Naam.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Una hela gani ya kumlea yule binti au kumhudumia yule binti?
Sasa maswali hayo ni maswali ya kumuuliza dada yangu mimi. Dada wewe umemwambia huyu aoe. Wewe dada wewe una vitu gani vya kumlisha? Kwa sababu mimi labda nikwambie, dada yangu ana kila kitu cha kumfanya yule mwanamke akae pale kwenye nani, kwenye ile nyumba.
Kwa hiyo unahisi kwamba yule binti utapompata utampa mimba. Si ndio?
Ndio.
Atakuzalia mtoto.
Ndio.
Ataishi wapi yule binti?
Pale pale kwa dada.
Pale pale kwa dada unampeleka. Ah. Hivi unahisi ndoa tu ni kama kupiga picha hivi? Ndoa ni kama swala la kukwambia twende bichi, twende wapi?
Mimi ninavyojua ndoa ni kitu cha siri. Ndoa ni kitu cha faragha.
Faragha.
Afu ndoa ni matunzo. Lakini sasa kama matunzo mimi sina vyangu, lazima dada atanisaidia na dada sitamshauri mimi nioe.
Kaka, nyinyi ndio mnaofanya vijana wa mjini wanakuwa na sifa mbaya. Sifa kubwa ya vijana wa mjini ni kuwapa mabinti wa kazi za ndani mimba afu na kuwakimbia. Kwa sifa kama za kwenu nyinyi, mtu huna kazi, huishi kwako, huna kipato chochote ambacho kinakuingizia wewe, yani hela yoyote ambayo kwa mwisho wa mwezi, kwa wiki, kwa siku. Huna wewe mazingira hayo. Afu leo unampata binti wa kazi. Yule mshahara wake unamfahamu. Umezidi sana shilingi 40,000 mjini hapa. Mshahara wake 30,000, 20,000. Sawa. Leo kesho unakuja kumpata yule binti unampa mimba. Atakuletea mimba yako, si mwanzo kumkimbia? Eh?
Wewe bwana.
Unataka kumjengea mazingira gani mazingira gani yule binti?
Umesikia mzee baba, mzee George? Wewe hapo wewe unapoelekea huko na usio ushauri wapo huo. Wewe kama unanikandamiza upande unakaa upande wa yule binti. Wewe unatakiwa ukaa upande wangu, wewe ni mshikaji wangu au vipi baba?
Wewe ni ndugu yangu. Sawa. Mimi siwezi kukusupport kwa hilo. Wewe ndugu yangu, lakini lazima nikwambie ukweli. Mwisho wa siku sitaki uje kuaibika, udhalilike. Au unataka uje kumpa yule binti maisha magumu?
Mimi si mtu maisha. Wewe dadangu.
Ulifikiri wakishakuwa na mimba yule ataenda kuishi wapi? Si atafukuzwa pale?
Wewe dadangu si unamjua bwana, dadangu mtu wa vikoba, yule dadangu mtu wa nani yule wa vitu vingi yule. Wewe pale wewe si unaona lakaa moja. Sisi mchana pale tunakula hadi kilo 3, kilo 4 pale ya ubwabwa.
Hapo ndo unapokwama. Leo shemeji yupo na vimba hivyo. Lakini kumbuka umri wako wewe sio kuishi kwa dada sasa hivi. Huu umri wako sio kumpelekea dada nani wifi hapa akae naye akulelewe wewe wifi yake.
Sasa ndio nishauri mimi nioe.
Sasa kukushauri wewe kwamba it means kwamba na wewe lazima ujiongeze. Umshauri wewe lazima ujiulize. Mpaka sasa hivi dada kuna vitu vingine hawezi kukuambia, lakini mtu kama wewe sasa hivi unatakiwa na kwako. Mtu kama wewe sasa hivi unatakiwa uone maisha yako wewe kama binafsi. Kwa dada unaenda tu yani baada ya. Lakini sio kama maisha yako mtegemee dada, shemeji karudi pale jiko limecheka au unafurahia. Hilo tatizo.
Bila shemeji ile nyumba pale cheki, kumbuka. Bila shemeji jiko haliwaki, bila shemeji pale mezani watoto hawacheki. Lakini Mambwende, mtegemea cha ndugu hufa maskini. Mjini hapa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Karibu chakula.
Kwa kaka Dani, kama nilivyokuambia, yule binti nampenda sana sana kabisa.
Naam.
Sema kinachonikosti ni kitu kimoja, nikifika pale nyumbani kwao kaka yake ni mkali.
Ngoja kwanza bwana basi.
Sema
Unaongelea huyu Minza wa kwa bwana Muhammad.
Muhammad,
Okay.
yule binti nampenda kweli kweli. Sema kinachonikosti kitu kimoja, kaka yake mkali Muhammad.
Naam.
Mimi nikifika kwao nyumbani mpaka nashindwa kuingia, anakuwa ndio.
Sasa ndugu yangu bwana basi. Mimi labda kama mimi ndo sielewi. Nachokifahamu mimi yule binti ni bado umri wake ni mdogo. Sidhani kama kafikisha miaka 18. Na kwa taratibu za nchi yetu, binti yote yule au mtoto yote yule chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kuolewa. Sheria bado inamlinda. Sasa unapokuja kuniambia sasa hivi kwamba huyu binti umempenda, nashindwa kuelewa kwamba na maana wewe kwa swala hilo hujaliona kwamba yule binti bado hajafikisha miaka 18.
Kaka yule, kumbuka sio mwanafunzi yule.
Inabidi ufahamu kwamba serikali haijatenganisha kati ya mwanafunzi na mtu wa kawaida. Yaani sheria haijaspecify kwamba huyu ni mwanafunzi, huyu si mwanafunzi. Sheria inampa haki mtoto yoyote yule ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18 kwamba ana haki ya kusoma pamoja na haki ya kuishi pasipo kuingiliwa maamuzi katika kuolewa, kwa sababu yule bado tunaamini kwamba hajafikisha umri wa kufanya maamuzi yake binafsi. Sasa kwanza pale anapokaa kwa mwana Muhammad kisheria bado amevunja makosa, kwa sababu sheria inatuambia mtoto chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kufanyishwa kazi. Yaani haruhusiwi kuajiriwa, sababu pale yule kaajiriwa ni kosa. Sasa wewe tunataka kuongeza kosa la pili kwamba yule amefanya kosa kukaa naye kumfanyisha kazi kinyume na sheria. Wewe tena unakuja unasema kwamba unataka tena uende pale ukamchumbie kumuoa kinyume na sheria. Kwa hiyo mnakuwa mnavunja sheria wote. Ndugu yangu, serikali ina mkono mrefu sana.
Lakini kaka, nafikiri kitu kimoja. Hata kama atakuwa bado kufikisha miaka 18. Nadhani bado kidogo kama mwaka mmoja. Mimi naweza nikamvumilia. Kikubwa tu nisaidie mimi nimpate.
Ni bora ukavuta subira, hajafikisha bado. Kwa unavyosema kwamba itakuwa, yani itafikia hatua sasa imekuwa, lakini huku nyuma ulianza kabla. Kwa unaweza kujua lolote linaweza kutokea kabla huo umri hujafika. Moja kwa moja unahesabu unavunja sheria. Mwisho siku ajikuta wewe unapata matatizo na yule bwana Muhammad unasababisha matatizo mengine. Kaka, haya mambo sidhani kama yana haja kuwa na haraka kiasi hicho kaka. Kwa nini usivumilie tu jinsi kwanza ukasubiria at least huo muda ufike?
Kaka, unanikatisha tamaa. Usinikatishe tamaa.
Hapana kaka, hapana, mimi sina kukatisha tamaa bwana basi. Wewe ni ndugu yangu kitambo siku nyingi sana, mtu mmoja naomba ushauri kama rafiki yako. Na mimi huo ndio ushauri wangu naokupatia kwamba yule binti bado hajafikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo sidhani kama ni busara sana wewe kuendelea na dhumuni lako hilo la kutaka kumchumbia. Lakini kwa sababu wanasema kwamba kipendalo una nyama mbichi. Kwa hiyo kama wewe unaona moyo wako kabisa umeridhia, upo radhi kuvunja mpaka sheria ili kutimiza azma ya moyo wako, mimi sina la kusema kaka.
Sina soko kabisa, lakini ufahamu kabisa kama unachokifanya ni kinyume na taratibu za sheria na si jambo la busara hata kidogo.
Ah, kaka mimi nimekusikia.
Okay.
Nitazidi kuja kuomba ushauri kaka.
Hamna shida, karibu sana wewe tena, karibu sana, karibu sana ndio.
Ah, nashukuru sana kaka.
Naam, naam, karibu sana.
Nashukuru.
Haya bwana.
Asante. Asante.
Haya hapa, mimi nifike huko.
Bwana ndugu yangu, dhumuni kubwa la kukuita sasa, kutokana na mazumuni au na dhumuni hilo, mimi nimeonelea kwamba ni bora tuje tuanzishe biashara yetu mimi na wewe, tufanye aidha ya kwako mwenyewe na ya kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu tukikaa tunategemea tu hizi mali za urithi zinaweza zikaisha na tukawa hatujafanya mambo yoyote yale.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu huu muda tulionao ni mdogo sana.
Ah, uko sahihi. Unajua maisha yamezidi kuwa magumu sana hapa mjini. Mambo yamezidi kuwa mengi, wakati mdogo. Ila nashukuru pia mdogo wangu sasa hivi umekuwa.
Sawa sawa.
Unajua wakati upo Kigoma mlikuwa mnahisi maisha huku mjini ni lele mama sana.
Kweli.
Watu mnaona matajiri tu. Tumia 10,000, tumia 20,000, ukitumia
Ndio.
unaitengeneza vipi? Umekuja na wazo. Hayo hizo ndo akili sasa za kiutu uzima. Fanya.
Ni kweli. Na mimi mpaka nimelifikisha hapo kulizungumza kwako, ina maana kuna mpango tayari ambao nilikuwa nishaupanga.
Ndio.
Kwa kuwa nilihofia muda unaweza ukatuacha, kwa sababu swala la muda ni swala zuri sana. Mtu anaweza akawa na pesa, mfano kama Mo na Bakhresa wana pesa sana, lakini hawawezi wakanunua hata sekunde mbili. Sekunde zikishapita tu tayari zimepita, kwa sababu ni kazi tena kubwa hiyo kurudisha masaa ya watu, inakuwa ni mtihani sana. Ndio maana Umar radhiallahu anhu anatuambia alwaktu kasayf, huu wakati au muda ni kama upanga. Kwa hivyo mtu atakapochezea lazima utamkata.
Ndio. Kabisa.
Panga linakata upande mmoja na upande mwingine halikati. Sasa ukienda nao vizuri ni kama ule upande ambao haukati, lakini ukichezea muda utakukata.
Kabisa.
Kwa hiyo hali iko kama hivyo. Mimi nafikiri madamu dhumuni letu na lengo letu ni moja, naomba tuendelee kushikamana, tuwe wazuri ili tufike katika jambo letu. Tusiwe kama wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowataja katika sura Taha kwamba tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, kwamba wale watu wanaoonekana wako pamoja lakini nyoyo zao ziko tofauti. Mimi na wewe naomba tushikamane, kwa sababu hili ni jambo la kheri, ili tufikie lengo katika kheri zaidi. Nafikiri tumeelewana ndugu yangu.
Basi sawa.
Basi inshallah naomba tuende ndani tukapige msosi
Penda sana kugonga menyu.
Sasa mimi mbona nimekuita unakaa kimya? Eh? Mbona kuwa hivyo? Minza. Mbona kuwa hivyo jamani? Eh? Acha ukali, acha ukali. Sisi hapa ni binadamu, sisi tunapenda. Alafu mimi nakwambia pale pale wewe hufai kuishi pale. Pale hapakufai kabisa kwa sababu wewe kuna muda unafanana na friji. Umeona, unafanana na friji kabisa kwa sababu eti wewe muda wote uko ndani tu, uko ndani tu, uko ndani. Hujawahi kutoka hata nje hata siku moja. Ukitoka nje umeenda sokoni, bomba liko ndani. Kwa nielewe kitu hicho ambacho mimi nakwambia. We Minza, wewe ni mwanamke mzuri sana, unatakiwa utunzwe, ulishwe. Na mtu ambaye atakulisha atakutunza ni mimi, hakuna mtu mwingine zaidi ya Sokomoko. Sokomoko ndo atakulisha, atakuvesha, atakufanya wewe mke bora. Nakupenda sana.
Naomba uniache nifanane na friji, maana mimi pale na malengo yangu mimi nao yajua mwenyewe. We unaona kama mimi nateseka, lakini mimi najiona siteseki, na yani najiona niko kawaida kabisa, maana nafanya kazi na malengo yangu. Kwa hiyo siwezi kubabaika, naomba tu niache hivi hivi.
Unaposema hivyo unanikatisha tamaa sana mimi. Mimi hapa nakuhitaji, mimi hapa nakupenda, mimi hapa nakutaka uwe mke. Alafu kitu kingine, wewe hutakiwi kuchezewa. Mimi sitaki kuchezea kabisa.
Mimi nitakuaminije ukinitoa kunipeleke sijui posta mpya sijui wapi, ukienda kuniteka ukanitoa figo, nitakuaminije? Mimi kwanza mwenyewe ndo unajua kabisa mimi mgeni wa hili jiji. Alafu nasema unitoe si unipeleke wapi?
Mimi mwenyewe hata sikujui.
Mimi nina mapenzi ya dhati. Mimi ukiniangalia mimi hapa, lengo langu kubwa yani wewe nataka nikutoe pale nje, nikutoe pale kwenye ule mjengo ule, nikutembeze. Huu mji wa Dar es Salaam ujue wote huu, haki ya Mungu nakwambia. Ujue kwa sababu kuna sehemu nikikupeleka wewe, kuna sehemu panaitwa Posta Mpya. Posta Mpya pale kuna samaki anaongea, tena anaongea lugha ya Kiswahili. Umeona? Nikikutembeza kuna sehemu kuna mabati, mabati yametengenezwa kama mamba. Kuna sehemu nikikutembeza wewe, nikikutembeza kuna askari wa miaka kibao ambaye hata babako amekufa lakini amewaona. Umenipata? Mimi nikikutembeza sehemu na unakuta kabisa shilingi nazama, boti inaelea, feri hapo. Ninakupenda.
Mimi sijaja kuzurura eti, nimekuja kutafuta maisha.
So,
Sijaja kuzurura. Wewe hauna muda wa kufanya, una kazi ya kufanya, unapata kazi ya kwenda kumzurulisha mtu. Mimi hamna, siwezi hilo. Mimi nimekuja hapo nafanya kazi, napata hela yangu basi nakula nalala na shiba. Nafikiri utakuwa umenielewa.
kukuelewa na kuelewa, tatizo likoje? Sisi hapa mimi nina nia ya dhati. Mimi hapa lengo langu wewe ni kuoe. Lengo mimi sitaki kukuchezea, nataka nikuoe kabisa uwe mama watoto.
Nitaaminije? Wewe nyie ndo wadanganyifu tu nyie. Ndo mnachezea watoto wa watu mnawaacha. Nitaaminije wewe kama muoaji wewe?
Mimi nataka nilete barua pale kwenu.
Ulete barua?
Ndio.
Mimi sioni hata muoaji hapa. Nanipiga swaga tu na porojo basi.
Hamna, mimi we Minza hujui tu mimi ninapoteseka juu yako. Minza nakupenda, Minza nakuhitaji. Minza mimi hapa jinsi ninavyokufikiria kwenye moyo wangu. You never know something like that. You never know. Yeah. Actually.
Bwana kaka Muhammad, mimi nimekuita hapa kwa lengo kuu moja. Mimi nashukuru sana umekuja, umeitikia wito wangu, na dhumuni kubwa la kukuita hapa ni kwamba kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Hili jambo nimeonelea kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni ndugu yangu, utanishauri, aidha utanisupport pia. Kwanza awali ya yote ni kupongeze kwa kuitika wito wangu, kwa sababu ni wajibu kwako na umelitendea haki, umekuja on time, wazungu wanasema. Katika ule muda ambao nilikusudia wewe ufike hapa ndio umenifikia. Bwana, bila kupoteza muda, jambo lenyewe ambalo ninahitaji kulifanya ni kwamba mimi ninahitaji kufanya nikah, ina maana nahitaji kuoa kama dini yetu vile inavyotaka. Kwa hivyo imenibidi nitamani ndoa, kwa sababu kila kitu ambacho kinanipelekea nioe, sababu ziko ni nyingi sana, kwa sababu huu mji ni mtihani sana. Juzi nimetoka sehemu moja Mbagala kule, kuna sehemu panaitwa Mbande, nilienda kusalimia. Sasa ikawa narudi huku Gongo la Mboto, kuna gari nimepanda daladala, nimekutana na mwanamke kavaa nusu uchi, mapaja yote yako nje.
Kwa hivyo kulingana na imani, mimi kama kijana ustahimilifu unakuwa ni mdogo sana. Sasa kwa kuchelea kuja kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imenibidi tu mimi nioe. Kwa hivyo ninahitaji na natangaza ndoa. Na hivi karibuni inshallah mimi nitaoa. Nimeona nikufikishie wewe kama ndugu yangu, unajua utanishauri vizuri.
Aha. Basi sawa. Ni jambo la heri. Jambo la heri, lakini mimi ningependa kujua wewe umejipangaje, kwa sababu hili ni jambo zito. Jambo zito ambalo linahitaji busara, hekima, sawa, na ufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Sawa, ndio. Bwana, katika hilo swala kuhusiana na kujipanga, kikubwa ambacho nimejipanga mimi ni nia. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika 40 Nawawi, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, kwamba kila kitendo huwa kinalipwa kwa nia. Kila kitendo chochote kile kinazingatiwa na nia. Kwa hivyo ikiwa mimi tayari nimetia nia katika jambo la khairi, na hakika Allah hawezi akanitupa mkono. Lazima Allah atakuwa upande wangu, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipate mke ambaye atakuwa ananitii mimi pia na mimi ninamheshimu kama mke wangu. Kwa hivyo kikubwa ni hicho, na hivi karibuni inshallah nitaoa kwa uwezo wa Allah.
Basi sawa, kama imani yako inakwambia hivyo, basi mimi naomba tusimame katika imani yako.
Sawa sawa.
Uzidishe maombi, Mungu apate kutimiza hitaji la moyo wako. Mimi ni kuahidi tu nitakusupport, nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka siku utakapotimiza hitaji lako.
Sawa sawa. Ndio.
Ila nikusie kitu mdogo wangu, maisha yamebadilika. Maisha yaliyokuwepo sasa hivi ni tofauti na ya zamani.
Sawa sawa.
Dunia iko tofauti sana, binadamu, ulimwengu tuko tofauti.
Ndio.
Sawa, eh? Usikurupuke, usije ukajaribu kukurupuka. Sijui umenielewa?
Sawa sawa.
Ni heri ukosee njia kuliko kuoa.
Ah, sahihi kabisa, hujakosea.
Na utapokosea kuoa, kama usipokuwa makini ukikosea kuoa, umeharibu, umeparangua family nzima. Itafikia mahali hata mimi na wewe hatutoelewana.
Sawa sawa, ni kweli.
Hivyo umakini, busara na hekima vikawe ndani yako na vinahitajika kwa hali ya juu.
Inahitajika. Sawa sawa, ni kweli, hujakosea.
Kusema hayo mimi sina la zaidi, nikutakie kila la heri.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, na katika kitu ambacho nilitarajia kukipata kwako ni hichi, ni mmoja wao, kwamba lazima utanisupport.
Mimi nashukuru mdogo wangu, nakwenda kupanua ukoo.
Sawa sawa.
Na ukipanua kama hivyo basi ukoo utaongezeka.
Ni kweli.
Kwa mimi nakutakia kila la heri.
Ndio.
Siku utakapokuwa tayari basi tutajua nini cha kufanya.
Basi kheri inshallah. Mimi nashukuru.
Kwa hongera, hongera sana, hongera sana.
Nafikiri kwa kifupi ni hivyo tu. Asante sana.
Abu yuko wapi?
Katoka kaenda msikitini
Anatoka saa ngapi?
saa 7.
7. Njoo hapa. Njoo hapa. Fanya haraka sasa.
Sasa mtoto kuna nini?
Fanya haraka.
Mama! Mama nisaidie! Kaka ananibaka kaka. Nisaidie! Mama! Mama! Nisaidie ni kaka, mbona nifanyia hivyo?
Da, asalamu alaykum ndugu yangu.
Waalaikum salaam. Vipi?
Kwema?
Kwema vipi?
Mambo yanaendaje?
Safi.
Na leo umekuja mapema hii afu unaondoka tena.
Kuna mahali naelekea. Nimekuja muda mrefu lakini nimeambiwa umetoka tangu saa 7.
Sasa bana, nilienda masjidi. Sasa nilipotoka masjidi ikabidi nizunguke zunguke kidogo. Si unajua tena ukaa nyumbani tena yule mtoto wa kike mtihani kidogo.
Sasa hamna shida. Mimi nahisi safi.
Mambo mengine vipi lakini? Au sio? Na yupo nyumbani binti?
Sasa ataenda wapi? Ataenda pale kashafika.
Na, si unajua tena. Au sio?
Kashafika utamkuta nyumbani.
Basi kheri inshallah.
Sasa baadaye basi.
Ah, haina shida.
Haya.
Amani ipo lakini.
Amani kama kawaida.
Basi inshallah haina neno.
Haya.
Asalamu alaikum. Miza, mbona kimya? Nakusalimia, kuna tatizo? Au kaka Mohamed atukane kuuza? Haya, kama umeona kung'aa vizuri endelea kung'aa.
Unajua maisha yetu haya. Mchana unaweza kuona mrefu ujue ukajua.
Ora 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 mjuba.
Niambie mzee.
Shwari.
Bali kwema.
Ah, mbona hapa?
Mwanangu nipo nimetulia hapa sielewi ujue. Nataka niende kwa sister bana. Nikapata cha mchana bana.
Wangu lijua kali kinyama ese. Oya, kuna namna maji baridi.
Hapa bwana mimi nakaa na ndoo moja tu ya chooni hiyo ya maji ya kunywa hiyo. Kwa sasa hivi nishatoka kuoga hapa ndio nimetulia.
Wangu na majanga.
Niambie mwanangu.
Ah, shwari ese.
Vipi uko utokako huko?
Huko bwana poa kiu tu. Jua kali, unajua nimetoka bondeni kule.
Ah, kule kwa kina nani kule?
Ehe, alafu unajua tena kule vilima vilima mchanga mchanga nje yenyewe hapa hii babu, kila unapoangalia umbe maji unakuta emte emte tu.
Ni kweli, ni kweli.
Nimefika pale bondeni kuna ile shamba la miwa hapo. Da. Napiga hesabu mzee mwenyewe yule hatari anagopeka kila mtaa. Sasa ile swali.
Yule mzee Nuksi yule mzee yule alimtoa mtu koromero, yule koromero ile au esophagus ikahamia masikioni.
Ah bwana. Esophagus ndo nini?
Esophagus ni nani? Ni kitu kinaitwa medula oblongata ndio kiko hapo.
Ah, medula oblongata inakaa hapa. Kwa hiyo akaitoa hapa akaweka hapa.
Akaweka kwenye sikio.
Huku kwa sikioni.
Mzee Nuksi yule
Sasa mimi sinaweza kanamisha mguu tena akaweka begani.
anaweza akafanya mguu kwa mkono.
Tatizo hilo.
Bwana, karibu bwana.
Wewe mbona umekaa hapa wewe pande hapa afu mshale hapa vipi bwana?
Hapa kama kawaida. Tegamingo hapa mida saa 6:30 hivi. Nenda kwa sister nikapate chakula pale. Si unajua?
Unajua mwanangu sana afu mimi nakuelewa, sawa? Hivi ndugu yangu nachukua mimi mgeni kwako au nataka unipange hadi mimi ndugu yako sasa? Unajua mtu mzima kumdanganya mtu mzima mwenzie inakuwa na boa. Wewe unajua kabisa yule binti anakaa hapo kati. Hii ndio njia yake kubwa sana ya kwenda gengeni akaenda dukani ndio njia yake. Leo unaniambia umeanza leo kukaa hapa. Na hapo inaonekana umekaa muda mrefu.
Mimi bwana kwenye washikaji zangu wanafiki. George ni wewe ni mnafiki namba moja. Kwa nini mnafiki namba moja? Yaani wewe umekuja huko, umekuja hapa, umetoka huko umekuja hapa. Kuja uliza nafanya issue gani, ujiuliza na tatizo nini? Yaani moja kwa moja direct unanishtumu kwamba eti namsubiria Minza. Mimi siwezi kumfikiria mapenzi, siwezi kufikiria mapenzi wakati nina njaa. Kwa sababu nafikiria mapenzi, afu nina njaa, kwa lazima nianze kutatua tatizo la njaa alafu ndo nifikirie mapenzi. Kwa sina muda mchafu wa kufikiria mapenzi wakati nina njaa. Sichelewa mzee George. Kwa yani wewe rafiki yangu mimi sina kuchukuliaje mwanangu yani. Wewe mtu ajabu ujue.
Mimi najua yule demo anakutesa sasa hivi. Mimi hilo swali nalifahamu afu mimi mwanao ukinificha fresh lakini ndio hivyo. Yule demo anakutesa.
Mtesi.
Sasa cha kufanya hapo niambie tu ukweli, mimi ndugu yako, lakini ninachokuambia kila siku ninachokuhusia ndio hicho hicho tu. Hakitobadilika.
Maisha. Sasa hii saa 6:30 hii mwanangu. Wewe kama vipi mwanangu tuenzetu kwa sister pale. Ila tukienda pale lazima tucheze technique pale. Je, mawili tunaenda kuuliza mambo ya michezo kwenye TV au wewe ufike pale uniulizie afu nisubiri mimi nikija tunakula ugali. Kipi bora?
Mimi bwana mimi na TV sio sana mwana. Hapa cha kufanya kwa kuwa system ile pale inamuweza. Naambia nikifika pale naomba maji baridi afu nakuulizia wewe.
Wewe utaanguka ngili sasa unapoagiza maji ya baridi utaanguka ngili bure, mimi nakujua wewe. Tangu utotoni ulikuwa na ngili ujue. Wewe na maji baridi hampatani kabisa. Wewe sikiliza, wewe kama vipi agiza chai pale. Sister, hivi hamna mambo ya vichai chai hapa ninywe? Unapewa chai pale unachoma ngili kwanza. Umenipata hapo? Sasa cha kufanya.
Kama hivyo kama mjinga kumbe na akili mwanangu. Sema huko yani ukishakufanyaga mambo yako tu unakuwa kama design fulani hivi.
Kwa hiyo pitia hivi, mimi nipitie hivi.
Hizo ndo pigo ambazo mimi sizielewagi. Yaani inakuwaje hapa tunanuka pamoja afu mimi nipite hivi upite hivi. Hiyo mfami sina akili wewe. Au mimi sikuelewi wewe mgeni kwangu sasa hivi. Acha mambo yako bwana wewe.
Bo, tuanze tu hivi.
Sasa ndio hivyo shoga yangu.
Ndio hayo yaliyonipata mwenzio. Sijui nifanye nini, yani sina la kufanya, ndio maana nimeamua kukufuata unipe ushauri.
Rafiki yangu, yaani siku zote hizo unanielezea na kushauri nakwambia kabisa pale sio pa kuishi, uondoke uende nyumbani, lakini mpaka leo upo tu shoga yangu. Mi sielewi hata una tatizo gani. Kila nikikushauri bado unisikilizi. Angalia mpaka leo hii unapelekea yani mpaka mtu anataka kukubaka kabisa. Unadhani kinachoendelea ni nini? Kila siku nakwambia omba hela yako ondoke nyumbani, lakini wewe upo kila siku upo. Sasa mimi nadhani nitakushaurije rafiki yangu, eh? Nenda tu kamuombe bosi wako hela, kaa naye mwambie kwamba labda mama anaumwa au baba anaumwa, akupatie hela. Ukiondoka ndo haurudi, kwa sababu ukiendelea kukaa pale kila siku yatakutokea ya kutokea, Kila siku utaendelea kuteseka. Utateseka hadi lini rafiki yangu, eh?
Yani hata sielewi, maana haieleweki. Yani siku hizi nikimuongelesha niongeleshe, nikimsalimia nisalimie. Sasa sijui nifanye nini. Na kwa sasa hivi kumwambia nipe hela yangu ya mshahara miezi minne, sidhani kama atakubali kukaa na mimi kuongea, maana ana aibu.
Jamani, sasa hapo mimi nitakusaidiaje rafiki yangu, eh? Na hali yenyewe kama unavyoiona sasa hivi, mimi mwenyewe sina hela. Ningekuwa nayo angalau ningekuazima. Japo naweza nikakuahidi kukutafutia, labda naweza nikatafuta kivyovyote vile nikakusaidia. Lakini na wewe nenda kakae naye, ongea naye. Pale alifanya vile, kama ana aibu ndo anaweza akaitumia ile ile aibu yake kukupa hela yako na ukaondoka, ili usiweze kuambia watu wengine kile alichokifanya. Umenielewa? Nenda kaa naye, ongea naye, anaweza akakuelewa. Ile ile aibu aliyokufanyia, aliyotaka kukubaka, anaweza akakupa hela ili uondoke, ili watu wengine wasijue alichotaka kukifanya. Kwa hiyo ndo hivyo shogangu. Yaani ukiendelea kukaa pale, mimi nakwambia kabisa litakutokea la kutokea, alafu utashindwa hata kuja kuniomba ushauri. Umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu.
Haya, sawa. Mimi nadhani ushauri wangu utaufanyia kazi.
Sawa, nashukuru.
Haya.
Asante.
Haya, mimi nadhani umenielewa na nadhani utafanya hivyo nilivyo.
Ndugu yangu bwana. Bwana mimi nimekuita hapa nina shida moja mwanangu. Mimi nina shida na shilingi 15,000 tu. Nende nikamnani yule mtoto mwanangu siku ngome imetiki.
Anaumwa.
Ah, haumwi.
Kumbe.
Ile mtoto yule anataka tukane tukaduu. Kwa nataka mimi nimemwambia tukutane kwenye vyumba vya wageni. Kwa mimi mchawi hapa hela, nipate hela hapa tu nikalipie chumba cha wageni pale. Niingie pale tubange mayai. Yaani swala chakula ina tabu, tutakula kwa sisi tutaenda gesi. Wewe nipe 15,000 tu kwa ajili ya gesi.
Hivyo mwanangu nakwama wapi kwani?
Hata sielewi ninapokwama.
Una tatizo gani labda kwa mfano ni?
Mimi bwana mzima. Mimi mzima.
Uko sawa kabisa?
Yaani mimi sina matatizo. Labda matatizo wewe na wewe unanipa mimi.
Sasa ingine unavyonitajia swala la ganda la nyanya sasa hivi na ganda la kitunguu na kwa kama sikusomi sasa. 15 nzima nikupe wewe. Wewe umekula hapo ulipo?
Sijala.
Ujala? Maji umekunywa?
Asijala tangu asubuhi.
Ona kwanza ulivyo. Alafu nataka 15,000. Jitazame, chola chini hapo.
Sasa mwanangu nimekuja kugundua kitu kimoja mwanangu. Wewe una roho mbaya sana. Wewe una
Acha mimi nalombaya tu poa. Ni kwa hilo hapo mimi fresh, mimi nalombaya. Mimi nakubali nalombaya.
roho mbaya. Yaani mwanangu najiuliza kitu kimoja. Hivi mbona mimi sikufanyagi hivi?
Acha kuwa boya wewe, sikiliza yani. Kuacha Mungu mwenyewe ambaye atakulaani ukinyima mimi msosi. Huyo shetani mwenyewe tu ambaye anasababisha hizo dhambi hapo duniani ese. Mwenyewe atakulaani kinyama na afu atakuacha hivi hivi. Yaani bora mimi yani swala kukunyima hela wewe kwenda gesi mimi na haki. Lakini swala wewe kunyima mimi msosi unafeli.
Baridi sema sio kesi.
Alafu mimi mwanangu nilikuwa nakuchukulia design fulani hivi kwamba mtu mmoja muhimu sana nini. Kwamba uko makini sana kumbe design hapo mwanangu. Wewe mbona utapiga hizo hapo mwanangu mchana hapo watu hatujala mpaka sasa hivi unatapiga hizo hapo ambazo hatuzielewi.
Sema nimekuandika mwanangu, nimekugundua wewe ni mtu aina gani.
15,000 ungesema tufanye swala lingine sasa hivi hatujafanya swala muhimu. Si bora hata nganunua suruali mimi nivae nijue hela yangu nimefanya kitu fulani.
Unakumbuka nilikwambia mwanangu tuanzishe msingi wa kuuza majinsi mwanangu. Ukaniambia wewe nikupa hela utakula.
Sasa masuala ya kuuza majinsi huo mtaji sasa. Hilo swala lingine unapoongelea majinsi hilo swala lingine. Bora ungesema hata tufungue mtaji wa kuuza maji, unachota maji wewe, mimi nakupa hela unaenda kuchota maji kontroloni unaenda kuuza tunapata hela. Hapo sawa.
Wewe swala majinsi wewe tuna hela gani sasa kuna nani majinsi sasa hivi?
Sema jamaa una roho ngumu ujue wewe mwanangu wewe.
Unaona feli ndugu yangu. Alafu hela zako yani ndio maana hela zako ufanyie kitu cha maana. Unaona kwanza ulivyo tu hapo alafu nataka 15,000. Hapo ulipo ujala mpaka sasa hivi hapo. Nataka kwa yani ukachukua 15,000 ukachoma.
Minza. Njoo hapa. Wewe. Abu umemwambia nini? Napoongea naye sogea hapa niangalie vizuri. Abu umemwambia nini?
Sijamwambia kitu chochote.
Una uhakika?
Ndio mimi kaka, mimi sijaongea naye kitu chochote.
Mbona amebadilika siku mbili hizi?
Kaka, mimi siwezi kujua kilichombadilisha ni nini.
Wewe. Ukija kujua kuna kitu umemwambia, ndio utakuwa mwisho wa kuishi humu ndani. Tumeelewana vizuri? Tunaelewana? Utakuwa mwisho wako kuishi humu ndani. Toka. Kuna kwenyewe vipi unasumbua sumbua na nini unatangazia tangazia bora bora. Dogo wangu. Sikia ngwambie dogo. Sawa. Huu ujinga wako uliokuwa nao kichwani ukaufute.
Sasa
Tunaelewana vizuri?
ndio.
Sitaki kusikia mambo ya ajabu kwenye familia yetu. Wewe unapokuja unakuja kuharibu, unakuja kupangua kila kitu kwenye familia. Unatuletea mikosi. Wewe hujaona wanawake wengine mitaani, hujakutana na wanawake shuleni, umetoka kusoma, hujakutana na wanawake huko. Kigoma umemaliza wanawake. Mbona mambo ya kipumbavu wewe? Wewe mbuzi nihudumie majani, mbuzi huyu naye nimhudumie majani. Kwa mtaka mnijazie ndani. Si ndio?
Hamna, sina maana hiyo. Mimi kakaangu nimekuelewa, lakini kulingana na hili jambo linalotaka kuliendea ni jambo la kheri. Kwa hiyo kwa maneno yako unayozungumza ni katika changamoto, kwa sababu ukiangalia Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Baqara anatuambia wa'atha an takra'u shay'a wa huwa khairun lakum, kwamba tunaweza tukalipenda jambo au tunaweza tukalichukia jambo kumbe lina khairi ndani yake. Wa'atha an tuhibba shay'a wa huwa sharrun lakum, na tunaweza tukalipenda jambo kumbe lina shari ndani yake. Kwa hivyo kutokana na maudhui hapo, mimi sidhani kama hili jambo linalozungumza katika kunizuia utakuwa sawa, unakosea sana. Na japokuwa ishafahamika kwamba mkubwa huwa hakosei, nafikiri ni kwamba unahitaji kuwa na busara sana katika kuliendea hili swala, ili mradi tufikie hatua na lengo la mimi kukamilisha ndoa.
Sogea. Sogea. Hivyo kichwani mwako una nini? Una nini huko kichwani? Una akili timamu wewe? Mbona mpumbavu mjinga wewe? Niongee mara ngapi ili unielewe? Nisikie. Ujinga wako ubaki nao kichwani. Usilete kwenye familia yetu. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Sintovumilia upumbavu unaofanya. Utakuja nikuchape makofi. Sawa? Hiyo takataka yako unataka kuniletea, ishie huko. Na kinachoendelea sasa nitamrudisha kwao. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Nitamrudisha kwao.
Da.
Baadaye ulete mambo ya msingi na maana, unaletea mambo ya kipumbavu pumbavu hapa. Unazunguka unazunguka unatoka unaletea mimi tua. Tia makofi mjinga wewe. Unafikiri mjini hapa unakuja tunauzauza sura tu. Iwe mwanzo na mwisho.
Hapana, sio hivyo.
Usinihubirie. Usinipe mahubiri hapa. Unaelewa vizuri? Nilichokiamua kitabaki kuwa hivyo. Sawa? Na sitaki kupingwa na mtu yeyote. Upumbavu wako huo rudisha huko Kigoma. Sio hapa Dar es Salaam kwangu. Sawa? Na sio kwenye familia yetu. Sijui naelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Ninachokitaka huo upumbavu wako ufute kichwani mwako. Yule mwanamke hakuna kumuoa, sitaki kumuona kwenye familia yetu. Tunaelewana vizuri? Usiniletee mimi matatizo matatizo. Mtu aeleweki, ajielewe yeye maisha. Mtakuja kulea watoto wanilie, mtakuja kulea sasa kizazi cha wafanyakazi wa ndani. Acha upumbavu wako. Tena usije ukaniletea hata kicheko chako cha ajabu ajabu. Unasikia? Usinichekee mimi, sicheki. Sitaki mahubiri yako. Iwe mwanzo na mwisho. Pumbavu. Bado lete mambo ya maana ya pesa hapa nakuja naongelea.
Minza, mimi nimefika.
Hapa niko tayari kwa kukusikiliza jambo lako.
Nashukuru.
Ndio.
Lakini Abu, mimi nilikuwa naomba tu tuachane mimi na wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Kaka yako sio mtu mwema kwangu.
Unaweza kuniambia kwa nini unasema hivyo?
Kwani kuna nini?
Piga piga kelele za nini? Kelele za nini?
Kaka, kwani nimekukosea?
Tulia, hujanikosea.
Mbona unanifanyia hivyo? Kaka, usinibake. Kaka, usinibake. Mbona unanifanyia hivyo? Nimekukosea nini? Unanifanyia hivyo?
Wewe unanipiga mimi?
Sijakupiga.
Unathubutu kunipiga mimi?
Sijakupiga kaka. Sijakupiga na kuishi.
Sasa dawa yako iko
Kaka, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo kaka yangu, mimi nakuheshimu. Kaka, nakuheshimu. Kwani unanifanyia hivyo? Nakuheshimu. Unanifanyia hivyo.
Naam ndugu yangu, nakusikia.
Ndugu wangu, nimekuita hapa na mambo kadha ya kuzungumza nawe. Sawa. Ukiamua kunisikiliza na kuchukulia serious, utakwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini ukiona kama nasingizia ama nataka nipate faida fulani katika hili, basi utafata mapenzi ulionayo kwa mtu huyu ambaye nakwenda kumzungumzia. Umeelewa? Ndugu yangu, mwanamke unakwenda kumuoa sasa hivi, unakwenda kuleta kiza katika familia yetu. Kiza ambacho kuwasha mwanga wake baadaye utakuwa ni shida sana. Nikwambie tu yalotokea siku kadhaa zilizopita. Mwanamke ambaye wewe unaita mwanamke mnayependana sana, je, unahisi ni sahihi yeye kuja kunifuata mimi bafuni nikiwa naoga?
Huyu Minza anayempenda mimi?
Huyo huyo. Mwanamke anakuja ananikuta mimi naoga, anaingia bafuni, anataka nini? Utaratibu wa bafu zetu zinaeleweka. Ukikuta ndawa hakuna, basi kuna mtu bafuni. Na mimi nishazoea, ni kwa sababu nafahamu kwamba utaratibu wetu uko vipi. Kwa hiyo nimeenda bafuni, sijafunga na kitasa wala nini. Umeelewa? Mwanamke kupu anakuja anaingia, afu huwezi amini ameingia na dera ndani hana kitu. Kwa hiyo anataka nibaki mimi? Wewe unaona ni akili au unahisi mimi labda kwa mfano yule beki tatu tu kwangu. Sawa, mimi ndo bosi wake na mimi ndo namlipa. Kuna kitu gani ambacho mimi nikiongea uongo nakipata?
Sawa, mimi nimekuelewa kwa hicho ulichozungumza, lakini kama ilivyo kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema habari ambapo inakuja kama hii inatakiwa ifanyiwe utaratibu na ichunguzwe vizuri, kama ambavyo Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kwamba atakapokuja mtu fasik na habari yake, kwanza inatakiwa tuichunguze kabla ya kutoa hukumu yoyote ile. Huwezi jua, huenda wewe uko sawa au yeye yuko sawa, yote haya yanawezekana. Na mimi nasema kwamba hata kama yeye kakosea au wewe umekosea, siwezi nikavunja ndugu na wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu al-muqatil, amelaaniwa yule mtu ambaye anavunja ndugu. Na mimi sijaona sababu kubwa ya kunifanya nivunje ndugu na wewe ikiwa bado una thamani kwangu na wewe ni ndugu yangu kabisa, tena kwa sababu ya mwanamke. Kwa hicho kitu hakiwezi kikatokea, ila tu la kukuomba ni kwamba tuwe wa kweli wa imani zetu, na haya tunayozungumza yawe ni ya kweli, mradi, kwa sababu Waswahili wanasema maneno yanauma. Ndugu, siwezi kuvunja ndugu na wewe.
Hata ukubali sio, ukatae sio. Sawa, mimi siwezi kukusingizia wewe. Au nimsingizie mimi napata faida gani? Kwa sababu mwisho wa siku unamleta. Utakaa naye hapa hapa kwangu. Sawa. Wewe una kazi. Una kazi gani hapa mjini? Kula yako unaitegemea kutoka kwa nani? Unalala kwa nani? Si unalala kwangu? Unakula kwangu? Ina maana ukioa wewe mwanamke si bado mtaendelea kuishi kwangu mpaka upate kwako? Jamani.
Siko huko, lakini ni katika kule kuna sei tu, kwa sababu inawezekana, lakini mimi sina uhakika na hilo. Ndio maana nimezungumza hivyo.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu. Mwanamke ndugu wangu atumike na wanaume wa nje, lakini sio mpaka ndugu yako amtake. Kitu nyuma mimi ni ndugu yako. Hawezi mwanamke anakuja anataka mpaka mimi, tena anatumia njia ambazo sio sahihi. Anaingia bafuni. Sasa ningenikuta mimi niko chooni na katagogo. Hebu jiulize mdogo wangu, usipurupuke tu, usifanye kitu kwa sababu unapenda. Sawa, fanya maamuzi.
Nimekuelewa vizuri, na hayo uliyozungumza yote nitayafanyia kazi. Ikiwa kuna ukweli, mimi nitakuwa upande wako, lakini hata kama kutakuwa hakuna ukweli katika uliyozungumza, siwezi nikakutenga kwa sababu ya mwanamke, bali nitayaweka sawa baina ya mwanamke na baina yako, ili mradi tuendelee undugu wetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu muqatil, kalaaniwa yule mtu ambaye anavunja undugu isipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hivyo mimi siwezi kuvunja undugu na wewe kwa sababu ya vitu kama
Mdogo wangu nilijua utamtetea. Sasa wewe cha msingi tuachane na hili, nishafikisha ujumbe. Ukiamua kufanya kazi ufanyie. Nenda kuna maji yangu yale pale kwenye jagi. Nileteni. Kalete maji yale ninyi. Naona nichanganye kwa ajili yangu. Fanya haraka nilete maji. Nakaa baadaye upate.
Minza, mimi nimekuita hapa, dhumuni kubwa ni kwamba kuna jambo nataka kuzungumza na wewe, na jambo lenyewe si jingine isipokuwa ni kuhusiana na kakaangu Muhammad. Kuna maneno ameniambia, nimeona si busara kama nikiyatolea huku moja kwa moja ikiwa bado sijakushirikisha wewe.
Sawa.
Na jambo lenyewe ni kwamba japo nimeshindwa kuzungumza, ile itabidi nizungumze tu kwa sababu natafuta ukweli. Bwana Muhammad ameniambia kwamba wewe ulimfuata chooni na ukamlazimisha kufanya kitendo cha mapenzi. Ni kweli au si kweli?
Hapana, sio kweli.
Isipokuwa ukweli ukoje?
Sio kweli.
Ukweli ukoje?
Mimi sijamfuata bafuni.
Ila
Yeye ndo aliniita. Aliniita kwenye, alikuwa amesimama kwenye banda la kuku. Akaniita kwenye kile chumba ambacho hakijaisha. Yeye ndo alitaka kunifanyia hicho kitendo, lakini nilijitahidi nikampiga teke. Nilipompiga teke mimi nikakimbia.
Kwa hiyo alioniambia ni uongo, sio?
Ndio ni uongo na nisingizia.
Basi mimi Muhammad ni ndugu yangu na ninamuhimili, nafikiri baadaye nitazungumza naye na ukweli utajulikana. Lakini naomba nikwambie kitu chochote kile kitakachokuwa kinatokea, naomba wewe unanijuza.
Sawa.
Nashukuru. Karibu sana. Nenda kaendelee na kazi.
Mimi yule mwanamke bwana, mimi nampenda sana. Tena nampenda kweli kweli, huwezi amini yani. Na kinachoniuma zaidi, yule mwanamke eti anataka kuolewa na bosi wake. Mimi nafikiri huko anapoenda huko ni mateso tu zaidi ya chuki.
Wewe unataka ulewe na nani?
Angalau na mkanyageni watu mkanyageni kama sisi, wakina Kajambarani kama sisi. Sisi ambao tunajua kupenda, watu wenye hela hawajui kupenda babu. Mimi ndo nakwambia mzee George. Watu wenye hela wanachojua wao ni kuchezea watu wenye mapenzi ya dhati. Umeona? Kwa mfano mimi hapa, mimi angenipenda yule mwanamke mimi hapa, ningempa kile ambacho anakihitaji. Sasa mimi hapa mimi nina mapenzi ya dhati. Kweli Mungu hajanibariki hicho nilichokuwa nacho, lakini hichi nilichokuwa nacho nakiendeleza kinani kukienzi. Sio vizuri? Na wanawake hawa ubovu wao ni kupendwa baba. Mwanamke anapendwa kupendwa, mwanamke anapenda kunyenyekewa. Watu wenye hela hawajui kunyenyekea baba. Mtu mwenye hela anajua kuendesha gari tu. Umeona? Mtu mwenye hela siku zote hajui mapenzi yale. Mwenzio anajua kuongea Kiingereza hivi. Umeona vizuri? Kwa mimi kama mimi hapa, mimi mwanamke ningempenda vizuri zaidi ya hivyo anavyofikiria wewe.
Sasa pale ni mateso zaidi ya chuki pale. Kwa mimi nakwambia pale asingepata mapenzi ya dhati. Mpaka tunakufa tunazaliwa tena.
Alafu mangu hujui hata kujiongeza uweze kujiongeza. Yule mtoto hata ungekuwa naye wewe ungempa nini?
Mapenzi
Mngekuwa mnakula mapenzi ya kweli. Eh? Anavaa mapenzi ya kweli. Si ndio? Akiumwa unampa mapenzi ya kweli anapona.
hivyo vingine si Mungu anapanga tu.
Nini bwana wewe ushaishiwa babu? Hivi mwanangu nikuulize swali.
Niulize.
Wewe hapa mjini, yani hapa mjini ukikaa na wewe yani unakaa na washikaji zako, unakaa kwenye mastori huko na wanao nini? Wewe hapa mjini unachotambia wewe nini kingine zaidi yani? Maana wewe mwanangu wewe geto huna. Sawa. Basi hata pikipiki huna. Hata baskeli ya ulisi labda kama babu yako alikuachiaga miaka hiyo, maana babu yako mwenyewe siku kama alikuwa na baskeli. Hiyo naongea tu bahati mbaya. Ba, gari huna. Eh? Nyumba huna. Una nini?
Mimi siwe muongo. Kinachonipa strong kwangu mimi kwenye nafsi yangu, kinachonipa strong ni kujivunia wanaume niliokuwa nao. Kwa sababu wachache sana ambao wanajivunia wanaume. Wewe unaona watoto wa Kinondoni baba, watoto wa Kinondoni ovyo kabisa baba. Mtu kabisa unaona kabisa huyu apecha lolo, Teddy Sope, watu ndizi ipo kwenye mdizi lakini hailiki baba. Uko wapi?
Ah.
Kwa mimi najivunia wanaume nilokuwa nao.
Uwe mbaya, una sura mbaya. Ujijui tu babu. Yaani sura yako ilivyo, yani kama ukikuwa ukikaa unajijua kweli mimi niko hivi. Bora hata ningekushauri utafute hela kidogo unaweza ukashawishi mademu. Unamwona 900 inapendeza. Ana hela sasa hivi, ona anavyoishi. Sasa wangu sura mbovu. Yaani ulivyo ulivyo hata upepo yani ukikupitia hivi unakupepea pepea na unapepesuka pepesuka. Kula kwako mpaka shemeji akifurahi siku hiyo ndo mnakula. Shughuli ya dada mfurahishe shemeji kwanza ndo mle. Akinuna shemeji pale jiko liwake. Unataka mtoto mzuri. Sijui bwana wewe. Sema nitafanyaje ndo mwanangu sasa nitakufanyaje sasa?
Sasa mwanangu unajua unaponiponda hivyo mwanangu, unajua wewe hapo wewe ujue Mungu naye anapanga yake unajua. Mimi hapo ujue sikufichi, mimi sura mbaya sina. Mimi mpaka sura mbaya. Mimi sura nzuri sina. Ndio kama hivyo kama niambia sura yangu mimi nakubandika. Sio mbaya. Umeona? Lakini Mungu naye ana vitu vyake. Kuna vitu kaninyima ila mimi Mungu kuna kitu kanipa kikubwa sana ambacho mwanamke akikutana na mimi lazima akipende iko kitu. Tumepata ndio maana mimi napenda sana, napenda.
Kwa mwanamke akupende wewe, wewe ndo mpende mwanamke.
Yaani yote kwa mkupuo. Nimpende anipende.
Na ndevu zako hizo.
Sasa mwanaume unataka mwanaume asiwe na ndevu baba? Mwanaume asiyekuwa na ndevu sio mwanaume huyo. Eti mbuzi asiwe na ndevu. Huyo sio mbuzi huyo mee. Mimi ndio nakwambia.
Ona ulivyochoka baba. Mimi nakushangaga, unajua tukikaaga sometimes hata tukiongozanaga ndio maana mimi napendaga sana kukaa nyuma yako mwanangu. Nikuangalie tu unavyotembea ni ulivyo ulivyo tu yani. Maana baba wewe ulivyo huna mfumo yani. Sometimes umegeuka hivi lakini mtu akitokea nyuma yako anaona kama unamwangalia hivi. Kumbe unaangalia huko.
Sasa rafiki yangu hizo sikasoro za kibinadamu hizo.
Huku na ndevu huku na nywele. Sasa tukuelewe wapi?
Mimi kama beberu. Hapo labda ngombe kitu kimoja mwanangu.
Niache bwana.
Kwa swala miguu kutembea ujue hapa mimi mwenzio udogoni kwetu sisi mimi sikuwa nakaa Tanga. Mimi nilipokuwa nakaa Tanga nani kile kijiji tulikuwa tunakaa kile kinafunza. Mifunzo alinipiga yani mpaka visigino vikavimerudi nyuma hivi. Umeona? Yaani visigino nini hizi nani hizi miguu hizi zikazimerudi nyuma. Ndio maana ukiniona unahisi kama naenda mbele kumbe narudi nyuma. Ni Mungu tu ukapanga.
Lakini kwa kuwa umetokea Tanga sikushangaa hilo. Kama umetokea Tanga mwanangu. Ndio maana. Basi sio kosa lako.
Ila mwanangu unajua wewe unapata dhambi unajua unavyomkosoa Mungu unajua.
Ha?
Eti mwanangu wewe sura huna, hela huna, unampendea nini mwanamke? Mungu ndo anaipanga. Mimi naweza
Hebu cheka tuone.
Minza, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Sawa.
Na jambo lenyewe ni kwamba kuhusiana na mambo yote yaliyotokea nyuma, nilikuwa nakutaka sana uwe na subra na uyachukulia ni katika hatua ya kuliendea jambo letu. Ina maana kwamba kuyachukulia jinsi vile yalivyokuwa, hatutafikia lengo letu. Umenielewa? Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie ni muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ni mtu mwenye subra, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia katika sura Al-Baqara, Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, enyi mlioamini mtakeni msaada Mwenyezi Mungu katika kufanya subra na ibada. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kufanya subra. Kwa hivyo ninachokuomba ni kwamba natamani uyasahau yote yaliyopita. Ndugu yangu aliyekukosea yote msamehe. Wa alaikum salam. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana. Inshallah, inshallah. Karibu sana. Mpishe, mpishe. Ya tafadhali. Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Leta habari.
Naona upo.
Ah, tupo.
Naona mpo.
Tulikuwa tunazungumza hapa na Biminza.
Ni kweli.
Kidogo kidogo.
Kweli.
Si unajua tena.
Sasa mdogo wangu, mi mtu mzima, Mi mtu mzima na ukweli mtu mzima hakosei wala haambiwi koma.
Ndio. Ndio. Ni kweli, sio kabisa. Ndio.
Ndiyo. Lakini mimi mdogo wangu nimekaa nimefikiria,
Sawa sawa.
nimeona nimekukosea, sijakutendea haki,
Ndio. Ndio, kachukua kitu.
sijakutendea haki, nikaona bora nije nikuombe radhi.
Sawa sawa.
Na mtaka radhi siku zote hata Mwenyezi Mungu ana
Ni kweli, yani ndugu yangu, katika swala hilo hakuna haja hata ya kuomba msamaha sana, kwa sababu wewe ndugu yangu kukusamehe mimi ni wajibu wangu.
ndio ndio ndio
Na vile vile labda nikwambie jambo moja tu.
ndio ndio
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia,
ndio
man satara akhuka almuslima satalahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri ndugu yake Muislamu na Allah atamstiri siku ya mwisho.
ndio
Kwa hivyo mimi kukupa msamaha wewe ni wajibu wangu, na vile vile wewe unaweza ukanisamehe mimi.
ndio
Kwa hivyo katika vitu ambavyo inatakiwa uondoe shaka ni hili. Ikiwa Allah mwenyewe anatuambia katika hadithi al-Qudsi, ya bin Adam law balaghat az-dhunubu ka'anana as-samaa, kwamba ewe ibn Adam, wewe binadamu, lau kama dhambi zako zitafika kabisa karibu na mbingu au zitakuwa ni ndefu zinakaribia mbingu, thumma astaghfarani, kisha ukaniomba mimi msamehe, msamaha nitakusamehe.
yes, ndio
Sasa ikiwa Allah anasamehe, itakuwa vipi mimi nisikusamehe kaka? Kwa hiyo wala hata shaka, mimi kukusamehe ni wajibu wangu, na tayari nishakusamehe.
ni kweli. Basi ubarikiwe sana mdogo wangu, na mimi nawatakia kila la heri.
Amin, amin. Inshallah.
Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia heri na baraka katika ndoa yenu tarajiwa.
Sawa sawa.
Shemeji karibu sana. Karibu sana shemeji, ujisikie uko nyumbani.
Usijali shemeji.
Karibu na ujisikie utaolewa tu kwetu, hamna shida
Inshallah, inshallah, inshallah.
Mimi ningependa kukwambia tu,
Sawa sawa.
mimi nitakusapoti, niko pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Na na imani jambo lako litafanikiwa karibuni tu.
Inshallah, inshallah.
Mungu akapate kutia wepesi. Shemeji, karibu sana, karibu sana kwenye familia yetu sasa rasmi, japo hatujalalisha ndoa.
Sawa sawa.
Na imani mambo yatakaa vizuri karibuni tu.
Sawa sawa.
Kubwa upendo.
Ni kweli.
Kikubwa upendo, fuate misingi ya dini. Basi hamna la zaidi.
Basi inshallah mimi
Samehe sana kwa yote yaliyotokea shemeji. Sasa na furaha mdogo wangu.
kweli sawa kabisa.
Anaitwa Minza, Minza, Minza.
Amin.
Sasa hivi shemeji yangu sasa. Sio ile Minza.
Inshallah.
Hamna tena.
Hamna sasa hivi kwa shemeji.